There is one thing I need to know, ama kuna kitu kimoja nataka kujua kutokana kwenye serikali ya Kenya. Endapo Mkenya ambaye amesafiri ameenda tafuta maokoto nchi za Uarabuni, alafu jambo baya ama bovu limtokee, aidha auliwe, aidha avunjwe mguu, aidha afanywe kitu ambacho sio sahihi, nyinyi kama serikali ya Kenya mnachukua hatua gani ya kumake sure ya kwamba yule ambaye amefanya lile jambo nje ya nchi amekuwa accountability, yani amewekwa in a way that either alipe ama afanyiwe kitu ambacho Wakenya wengine ambao wako nje hawatawahi fanyiwa? Kwa sababu nakumbuka kabisa Musalia Mudavadi alienda mbele ya bunge la Senate na kusema ya kwamba kuna yule jamaa ambaye alikuwa ameshikwa ya kwamba atauliwa ndani ya Saudi Arabia endapo hatalipa milioni 150. Akasema serikali haina pesa ambayo imetenga kusettle cases kama hizo. Sawa, tukashakubali. Wakenya nao pia wakachanga ili yule jamaa atolewe. Sijui kama ametolewa mpaka sasa ama bado. Lakini je, yule Mkenya ambaye nyinyi mnampa masharti ya kumkatia ushuru na kumkata mataxes na kumpa masheria mengi before asafiri ya kusema kwamba tutawalinda, ndio maana tutafanya hii yote. Yule msichana ambaye amesafiri, imemfika kule, amepatana na shida, amefariki, si kuwa ni kemboi, si kuwa amepigana, si kuwa ametoroka, si kuwa amefanya lolote, ni bosi wake ndo amemuua. Just the same thing, narudi kwenye story ya Millicent, ni uchungu sana. Serikali mpaka sasa haijatoa kauli yake, embassy mpaka sasa haijatoa kauli yake ya kusema kwamba huyu msichana amefariki hivi na hivi, tumefuatilia kesi yake hivi na hivi, na hii ndio hatua hii na hii tutakayochukulia. Hatua gani kama serikali imechukua? Swali la pili nauliza pia, hatua gani kama serikali ya Kenya ambayo wamechukua ili kumake sure ya kwamba vitu kama hivi havitawahi tokea tena kwa Mkenya yoyote yule duniani endapo yuko nje ya Kenya? Does it mean that sisi hatuna serikali? Serikali zingine zikishapata vitu kama hivi, hebu mzungu mwenyewe akishafariki Kenya, lazima ile nchi ambayo ametoka, wazungu wenzake ama serikali ya ile nchi ametoka watafanya utafiti, wajue kitu gani kimemuua na wachukue sheria yao ambayo inapaswa embassy yao kuchukua, na vitu vyote vitakuwa kwenye media. Mpaka leo sijaona international media ya Kenya ambayo imeleta historia ya huyu msichana ama mwanadada ambaye amefariki Saudi Arabia just because amekuwa poisoned, na sababu yake, story yake imeenea kwenye TikTok, Facebook, kila mahali. What are we aiming? Ama kitu gani ambacho tunatazamia kwenye nyinyi serikali mtusaidie sisi ambaye tumesafiri, kwa sababu you government tunakata ushuru, nyinyi mnatukata ushuru sisi, we accept, but sasa ni msaada gani tunapata kutoka kwenu? I think that's a good question kila mtu afaa ajiulize. Please guys, make sure that you share this video to these guys so that waanze kutupa majibu. Na serikali ya Saudi Arabia, we are speaking in Swahili but this is a question to us pia. Ukijifanya mzuri sana wewe dada yangu ambaye unafanya kazi ndani ya Mwarabu, ndani ya nyumba ya Mwarabu, na wewe kaka yangu pia na ukijifanya mzuri kwa kampuni yako ambayo unafanya kazi nayo, je, ushawahi fikiria ya kwamba lolote litakalokutokea ni hatua gani hiyo kampuni yako ambayo unafanyia kazi, ama ni hatua gani hiyo bosi wako wa kiume wa kike ambao unamfanyia kazi atakusaidia? My friend, there's no way that that person atakusaidia. Nakwambia tu from the reality. Kama ni watu kidogo ambao watasaidia, then out of 100% then only 10% watapata msaada kwa mabosi wao, wengine 90% tutaachiliwa tukakufilie njiani huko msituni. Kwa sababu gani? Mwarabu anakupenda kama uko hai, Mwarabu anakupenda kama uko mzima, Mwarabu anakupenda kama unaweza ukafanya jambo ambalo litamsaidia yeye. Lakini ikishafika time ambapo Mwarabu anafaa afanye jambo likusaidie wewe, very few people ambao wako na hofu ya Mwenyezi Mungu ndio watakusaidia. Mwarabu akikuona umevunjika mguu atakwambia go home, go back. Waulize wale ambao wanafanya kazi kwa kampuni, wakikupata uko na kama shida shida fulani ambako unajua kabisa hapo huyu haizi nisaidia, atakwambia get out and get back home, you are not fit for this work. Na hata wewe kadama ambao unafanya kazi, labda ujikate pale, bahati mbaya jicho litoboke ama jicho lisione, utambua get back home, huwezi ukafanya kazi, na labda utaenda zako nyumbani, hata shilingi hatakupea. Watu wangapi ambao wamepitia cases kama hizo? Watu wangapi ambao tuwajua, mtu ameenda zake Kenya akabembelezwa, akaambiwa rudi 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 rudi, after kurudi onyeshwa makuruu ambao hajayaona hata before asafiri. Hakuna kujibeba ujinga ujinga. Do whatever it's supposed for you to do in that house, in that company. Usijipee kazi ambayo haujaipewa. It's just because unataka uonekane mzuri, ati wenzako uonekane wabaya, wewe uonekane kama you are the best person in that company, you are the best person in that house. Hata ukafanya nini, Mwarabu hata kushukuru. Very few, nimesema kidogo, 100% out of them, maybe 10% peke yake Watakushukuru kwa lile jambo ambalo umewafanyia. Sasa hii utacheka nao, utafurahia nao, utatoka nao outing, watakutupa chakula kizuri, watakuongezea mshahara, but one mistake ambayo utakayoifanya utajutia maisha yako, because watakugeuka kambe kama hawakujui umetoka wapi, hawakujui. Utalia peke yako, utakuja utatulilia kwenye TikTok hapa, tutakuangalia hivi, tutakwambia samahani, lakini itakuwa ndo hivyo, ishaisha yako. So na wewe usijipe kiburi sana kusema kwamba mi naishi mahali pazuri, mi bosi wangu ni mzuri, mi bosi wangu iko hivi na hivi na hivi. There's one day ambao utakuja utacheza blunder. After kucheza hiyo blunder, my friend, utajutia kwa nini umefanya hiyo kitu. So it's a good lesson kutokana na huyu msichana ambaye imempata, kwa sababu huyu msichana alikuwa aishi na madamu wake vizuri at first time, lakini yaliyotokea kutokea, tumefikia wapi sasa hii? Guys, let's learn from our mistakes always. Always let's allow ourselves to learn from our mistakes, ama zile mistakes ambazo wenzetu wa karibu zimewapata na tumesoma funzo kutokana kwa hao. Nafikiri ni wakati mzuri sahihi tusome kutokana na huyu msichana ule umauti wake ulivyomfikia. Kila mtu atapatana na umauti, lakini usijikubali mwenyewe uishi mahali ambapo wajua hapa mahali sio pazuri, ama wherever I'm heading to uko mbele siku zuri. Let's try to avoid such bosses at all kabisa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe and make sure that you are sharing this video kwa kila mtu aweze kusoma, aweze kupata hino kauli ili aweze kujua kitu gani ambacho atafanya akiwa yafanya kazi kwa Mwarabu. Na nimesema, nimerejelea kwamba si haimaanishi ni mfanyaji kazi ndani ya nyumba.